Najua unajua ni wasaa wa kutaka kujua kinachoendelea ndani ya Hollywood. Hivyo basi mambo yanaanza hivi sasa.
What's up now? Hold it down like what's up now?
Filamu ya Fast and Furious inaondoka barabarani na kwenda angani. Mwigizaji mwanadada Kery Washington apata tuzo katika tamasha la Glad Media, na celebrity mmoja anataka kususiwa kwa Dolce and Gabbana. Kwa nini? Haya, kuwa nasi katika stori zetu kamili. Mimi hapa naitwa Mkamiti Kibayasi na hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili.
That's a 777, and it's got my name on it.
Naam basi, Vin Diesel amezindua ndege ya kifahari mno Boeing 777 kwa ajili ya filamu ya Fast and Furious katika uwanja wa ndege wa Los Angeles. Filamu ya Fast and Furious imeshirikiana na shirika la ndege la Etihad kwa ajili ya kuitangaza filamu hiyo kali mno yenye actions za kila aina ambayo inatarajiwa kutoka katika wiki ya kwanza ya mwezi April mwaka huu wa 2015.
Very definition of humanity is at stake, and we are all vulnerable.
Naye mwigizaji maarufu wa kipindi cha Scandal cha kituo cha televisheni cha ABC hapa nchini Marekani, Kery Washington alipewa tuzo katika tamasha la 26 la Glad Media kwa mwaka huu wa 2015 katika jiji la Los Angeles, California. Mwanadada huyo aliyezaliwa katika jiji la wasiolala, jiji la wajanja, New York, alipokea tuzo hiyo ya heshima kwa juhudi zake za kutetea usawa na kutoa ushirikiano na makundi ya wapenzi wa jinsia moja, yani mashoga. Basi aliyemtangaza na kumpatia tuzo huyo alikuwa ni mtangazaji maarufu hapa Marekani, si mwingine anaitwa Ellen DeGeneres. Na hakika hadhira ilisisimka mno kwa hotuba aliyoitoa mwanadada huyo Kery Washington. Naye mwanamuziki mkongwe duniani kutoka Uingereza, Sir Elton John anataka umma kugomea kampuni ya Dolce and Gabbana baada ya mwanzilishi mwenza wa kampuni hiyo Dominic Dolce kutoa kauli kali katika mahojiano na jarida kuhusu watoto ambao hawapatikani kwa njia ya asili na kuwaita watoto hao wa kupandikiza. Amesema yeye huwaita watoto wa kikemia na kwamba watoto wa kupandikiza hawamshawishi hata kidogo. Mwanamuziki huyo ana watoto wawili wa kiume na mume wake David Furnish ambao waliwapata kwa njia ya kupandikiza. Wanamuziki Madonna na Rick Martins nao walitoa maoni yao ya kumuunga mkono Elton John juu ya kugomea Dolce and Gabbana. Basi Madonna aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba watoto wote wanaokuja katika ulimwengu huu wana utu na hakuna kitu kama kupandikiza utu. Lakini wiki hii alinaswa akibeba mkoba wake ule wa Dolce and Gabbana. Salale. Na ilikuwa nguvu ya kina dada kwenye soko kuu la filamu, yani The Box Office wiki hii, ambapo filamu ya Insurgent na wahusika wake wakuu Shailene Woodley na Kate Winslet walitawala kwenye The Box Office kwa kutengeneza dola milioni 54, na Lily James akiwa na Cinderella alishika namba 2 kwa kuingiza dola milioni 34. Sasa tuangalie filamu zilizotesa sana wiki hii. Mtazamaji wangu, shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili. Sasa angalia video za muziki za wiki hii. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi. Tukutane tena wiki ijayo. Asante.
That ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent.
Kiss myself, I'm so pretty.
Just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now.
I bet the boys at home can't leave you alone, you little homegrown honey, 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 you're so money, money, money. You got a country road, Carolina soul. Baby, you're just so homegrown.
Una mpango wa kuangalia filamu ya Fast and Furious 7 katika wiki ya kwanza? Tupe maoni yako kupitia facebook.com/VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili.